Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya wanakwambia kiukweli hata maji wataita mma, yani unaelewa, yani baada ya shughuli nzito, kwa wale wanaelewa maana ya shughuli, inafikia kipindi hadi kuongea inakuwa tabu, yani kama maji, badala ya kusema maji unaita mma mma, yani naomba mma, yani hiyo manake umepata shughuli heavy heavy kuliko. Sasa hii tunakuja kwa kiungo iliyopo katika timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, yani ambayo itakipiga msimu huu, yani msimu wa 2019 2020 utakaoanza Juni 26, Agosti 26 kwa kufungua dimba dhidi ya JKT Tanzania. Ni kwamba Simba kiungo yake imetangaza kwamba kiukweli itakuwa ni miongoni mwa kiungo bora kuwahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara na Afrika Mashariki na Kati. Ukianza na viungo wenyewe, shughuli yao kwamba Shiboub Sharaf Eldini, huyu Msudani aliyetoka katika klabu El Hilal ya Sudani na pia amewahi kuchezea katika klabu kubwa ya El Merreikh ya Sudani. Huyu ni miongoni mwa viungo ambao shughuli yao kiukweli ni tata na wana uwezo wa kufanya kila kitu kinachotakiwa na mchezaji wa sasa. Naam, ukija mchezaji mwingine kiungo fundi maridadi anayeweza kupaka rangi mpira na kupiga mahatriki au yani madude ya kutosha, ni kwamba Ibrahim Ajibu Migomba naye atakuwepo katika kiungo ya Simba. Kiukweli kocha wa timu hiyo Patrick Aussems anafikiria nani aanze nani amuache. Ukiachana na hao unakutana na Mwamba Lusaka, anakwambia Mwamba Chama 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 Chama. Hey, yani shughuli ya Chama nadhani wote tunaifahamu kwamba atakuwepo naye katika kiungo ya timu ya Simba. Hebu fikiria, kuna Shiboub Sharaf, kuna Ajibu, kuna Chama. Mwingine ambaye bado yuko katika klabu hiyo ya Simba anaitwa Jonas Gerard Mkude. Kama unavyojua, mtoto ambaye hana maneno mengi, shughuli yake uwanjani ndio inayoongea, yani kiwango chake ndiyo kinachoongea. Yeye hana maneno mengi kama wachezaji wengine. Jonas Gerard Mkude atakuwepo katika kiungo ya Simba akihakikisha kabisa kwamba anakaba vizuri, anapiga pasi za kutosha, anapiga mashuti ya kutosha. Naam, ukiachana na Jonas Gerard Mkude kuna mchezaji mwingine anaitwa Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima pia atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika kiungo ya Simba. Kiukweli kiungo ya Simba msimu huu itakuwa ni moto wa kuotea mbali, kwani hiyo inaitwa weka mbali na watoto. Ukiachana na Niyonzima huyu pia atakuwepo mchezaji anaitwa Saidi Ndemla, yani kwamba miongoni mwa wachezaji yoyote mmojawapo akipotea tu ramani, yani backup ipo, yani kiasi kwamba Simba itakuwa ni weka kitu toa kitu bila kujiuliza mara mbili mbili, yani toa chuma weka chuma. Sasa shughuli ya Ndemla nadhani wengi tunaifahamu. Ukiachana na Ndemla kutakuwa na Dilunga. Dilunga naye atakuwa ni miongoni mwa viungo ambao wanajua kupiga mashuti kama unavyojua, wanajua kuchezesha mpira, wanajua kwenda na kila aina ya move inayotakiwa katika mpira. Naam, huyu Dilunga ni miongoni mwa watu pia watakao kuwepo katika show itakayoendelea msimu huu, kwamba Simba kiukweli msimu huu kila mtu atakayekutana nao, kwani viungo wa Simba wana uwezo wa kufunga. Mtu kama Haruna Niyonzima ana uwezo wa kupiga pasi ya nyuma, lakini akiwa anaangalia mbele. Hebu fikiria uwezo huo. Naam, Shiboub Sharaf Eldini pia ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kupasia, ana nguvu, ni mrefu, ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli ni wa karne ya sasa wanaotakiwa. Kiukweli Simba imejipanga msimu huu, yani inataka shughuli, kazi kazi. Naam, ukiachana na huyo, hebu fikiria Ibrahim Ajibu Migomba naye akisimama katikati kama namba 8 pale. Chama naye yupo Chama, yupo Niyonzima. Hivi hiyo timu, hebu fikiria kama sio timu, kikosi cha maangamizi tuiteje basi. Lakini shughuli ipo msimu ujao 2019 2020, tunausubiri kwa hamu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.